Oya, andika hapo. Mademu wanono ni watamu. Mademu wanono wengine wao nunu zao ni tight. Mademu wanono wanapenda kusquat. Mademu wanono wanapenda styles tofauti tofauti. Mademu wanono wanakuanga wako juicy sana na wanapenda kucream. Until ile day utakutana na yule mwenye ni mchafu. Dem ni mnono akitoa hivi nguo matako inamwagika. Dem ni mnono lakini akitoa nguo hivi matako imekunjana kama gunia ya makonge. Dem ni mnono akikupigia dogi matako inanuka nyumba mzima na inakaa white, inakaa creamy na hajamwaga. Hiyo cream imetoka wapi katikati ya matako? Na hivyo ndio sababu mwanaume kuni inaanguka akiwa ameingiza hivi, kuni ina drop kama umempatia dogi. Missionary kuni ianguki, dogi kuni inaanguka. Ujiulizi kuna shida mahali? My sister, toka hapo, enda osha matako vizuri na urudi mudinyane. Unadinya hivi demu unasikia matako na wale ndio hao ndio wale mademu wenye matako inamwaga maji, matako inamwaga maji. Hao mademu ni wanono, watamu ndio. Na saa zingine wanakuanga watamu kwa kuangalia tu, wacha wakutolee nguo. Oh. Kama ni demu nono, jaribu tu vile unaweza kujiweka na usafi. Jaribu kukuwa flexible. Ni mtamu until ile wakati utataka kumgeuza, kumweka style ingine. Anageuka kama gunia. Bro, kama hauna nguvu, wachana na mademu wanono. Kama hauna roho ngumu, kama hauna roho ya kuweka hisia wakati unataka kudinyana na kuni ibaki imesimama, either umeona uchafu, either matako imemwagika, either matako imekunjana kama gunia, either unamgeuza kama gunia, bado kuni imesimama. Wachana na hao wanawake, kwa sababu wengine ni madisappointments. Unageuza hivi kuni imeanguka, anakupigia doggy style, kuni inaanguka. Unaingiza hivi ndani, harufu, kuni imeanguka. Anakulalishia hapo kama mgomba wa ndizi, hata afanyi style yoyote, kuni imeanguka. Tunapiga hiki.